Huyu pasta hapa anaitwa Pastor Dickson, ni mmoja wa wachungaji wanaofanya miujiza ya uongo mzee. Tunamwona hapa anamwambia muumini wake shika kiatu. Baada ya muumini kushika kiatu, akamwambia tayari umeshabarikiwa. Yaani muumini wake kwa kitendo hicho alikuwa anashangilia. Baada ya muda kidogo akamwita Pastor Tony akamwambia aendeleze na kipindi cha maombi. Afu yeye akaenda zake ofisini mzee. Baada ya kufika ofisini, kuna mwanadada mmoja akamfuata, afu pasta akaanza kumtolea unabii. Akamwambia namuona mume wako amefika hivi karibuni. Kwa hiyo baadaye tutakuwa tuna maombi binafsi, itabidi uje peke yako ili tuweze kumwomba Mungu ili tujiungamanishe uweze kumpata mme wako. Pasta akiwa peke yake tunamuona anaangalia picha za wadada wenye makalio mzee. Hapo hapo akaingia sekretari wake, na huyu hapo huwezi amini ni mpenzi wake. Akawa anamlalamikia Pastor Dickson kwamba waumini wanapungua, afu hiki ndio kitega uchumi chetu, inabidi ufanye namna ili tuweze kupata hela mzee. Sekretari akawa anataka kuondoka, pasta akamvuta mzee, akawa anaitaka mipinduko tu. Baada ya muda kidogo tunamuona pasta amerudi nyumbani kwake na watoto wake wanampenda kweli, wakaenda wakamkumbatia, wakamsalimia, wakawa wanarudi. Baadaye mke wake akasema nilienda kumuona mama yangu leo na anaumwa kweli. Pasta akasema na ameshazeeka. Mke wake akasema ila ameomba, amesema anataka uende ukamuone. Pasta akamwangalia tu, akawa anapanda zake ngazi mzee. Baadaye kidogo tunamuona pasta anaangalia picha za utupu afu huku anajichua mzee. Mara ghafla mke wake akaingia hapo hapo. Pasta akazuga kama alikuwa amelala tu, ila mke wake alikuwa ashajua kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Kwa hiyo alichofanya tu ni kwenda kitandani ili aendeleze tu pale, ila huwezi amini pasta alikuwa hataki kabisa. Mke wake akaanza kulalamika, akasema yani wewe uko lazi uangalie picha za ngono ila kuliko kulala na mimi. Pasta akamwambia mke wake umeshazeeka. Kwa mke akaenda kujiangalia kwenye kioo na akawa anaendelea kulia tu. Kesho yake pasta akiwa ofisini akawa amekuja mwanadada mmoja hivi. Pastor Dickson akawa anamuombea bwana, akawa anamwambia tatizo liko katikati ya miguu yako, kwa hiyo inatakiwa uvue nguo ya ndani ili tuweze kulitatua hili tatizo. Bidada akawa anashangaa mzee. Kwa bidada akaamua avue nguo yake ya ndani akampatia pasta. Pasta akatia mafuta, akamwambia hatua ya kwanza tumeshaimaliza, sasa tunaenda hatua ya pili, kaa hapa juu ya meza. Huwezi amini bwana, pasta akawa anamfunua mwanadada, yani pasta akawa anataka mipinduko mzee. Baadaye tunamuona Sophie yule sekretari wake amekuja, akawa anamwambia pasta kwamba washirika wanapungua saizi kwa kasi mzee. Pasta akasema shida ni moja, hatufanyi miujiza kabisa. Mwanadada akamuuliza kwa miujiza ya uongo? Pasta akasema hey, inabidi tufanye miujiza, tuache ile ya zamani ya kitoto, saizi tufanye miujiza mikubwa. Kwa hiyo mwanadada akaanza kuwatafuta watu sasa. Haya, siku inayofuata Pastor Dickson na Pastor Tony walienda kuwashuhudia watu mtaani. Ye Pastor Tony anashuhudia wanadada hapa wawili, tunamuona anawasomea na vifungu. Ye Pastor Dickson amemvuta mwanadada mmoja amekaa naye pembeni, afu kwa anamsifia, anamwambia we ni mzuri na wewe haifai kukwambia kabisa mambo ya Mungu, na kwa sababu ya uzuri wako, yani wewe ni mbinguni moja kwa moja, haina hata haja ya kutenda mema. Kwa hiyo Pastor Dickson akamwandikia bidada pale namba, akamwambia tutawasiliana, afu akamwambia nenda. Kesho yake tunamuona yule sekretari wake amemfuata ofisini, akamwambia wale watu wa kuigiza nishawapata, ila wanataka tuwalipe mara mbili ya ile pesa ya mwanzo. Yeye Pastor Dickson akasema hamna shida, wewe walete, cha msingi waje wafanye vizuri. Siku ya ibada imefika, wakaanza maigizo yao sasa. Wakamleta mtu mmoja ambaye akaigiza kama amekufa, wako na familia hapa, ina huzuni kweli. Yani hayo yote ni maigizo tu. Yeye Pastor Dickson na wala hata ajali, akawa anaendelea kuombea. Na wakati wanaendelea kuomba, hiyo ibada wenyewe walikuwa wanarusha live Instagram mzee. Kwa hiyo ulimwengu mzima ukaona yule jamaa alivyofufuka bwana, na kanisa zima lilishangilia ise. Haya, baada ya muujiza huu mkubwa kufanyika, Pastor Tony yeye akawa anaendelea kutoa neno. Wakati Pastor Tony anatoa neno, kuna dada mmoja akaja na kakake, akawa anamuomba pastor sasa kwamba pastor, kakaangu haoni sasa ni kwa muda mrefu, anahitaji kufunguliwa. Pastor Dickson akamwangalia Sophie, Sophie akamkonyeza kwamba huyo sio mmoja wetu. Pastor akamwambia nimechoka, ujage naye labda baadaye. Ila Pastor Tony yeye akawaita akasema naomba niwaombee bwana. Pastor Tony akafanya maombi pale, akawa anamwombea yule jamaa, na uweze amini yule jamaa alipona kimaukweli mzee. Pastor Dickson akawa anashangaa tu. Haya, baadaye Pastor Dickson yupo ofisini, kuna jamaa akaja na mke wake. Yule jamaa akawa analalamika shida za mke wake. Yeye Pastor Dickson alichofanya akaomba jamaa wapishe ili aweze kuongea na mke wake. Akamwambia naona mume wako hakuridhishi kabisa eti eh. Yule mwanamama akasema umejueje? Pastor akasema naona kuna vitu anakunyima yani. Yaani akikugusagusa tu kidogo amesharidhika eti. Mwanadada akasema ni kweli pastor. Pastor akasema mimi niko tayari kukusaidia. Kama umekubali kufungua moyo wako kwangu, inabidi ukubali na kufungua miguu yako kwangu. Mwanadada akakubali, huwezi amini mzee. Pastor akasema anyway nitafanya miujiza. Baadaye pastor akafika nyumbani, anamkuta mama yake mzazi kaletwa.
Mamake akamwambia, mwanangu, ina maana hujaniona? Yaani kila siku nakupigia simu upokei na kutafuta mwanangu, yaani wewe unijali kama mimi ni mama yako. Jamaa akasema, mimi nimechoka, nahitaji kupumzika, maana nimetoka kuliongoza kanisa huko. Mama yake akasema, nasikia umelijaribu kanisa la babako. Pastor Dickson akaanza kumfokea mama yake mzee, akawa anamwambia mimi ndo ninayeliendesha lile kanisa. Alafu Pastor Dickson baada ya kumfokea mama yake akawa anaondoka mzee. Kesho yake ofisini alikuta wagonjwa wengi wamefika pale wanahitaji msaada wake mzee. Pastor akawa anashangaa, maana anajua yeye hawezi kufanya hivyo. Akamwita Pastor Tony na akawa anamuuliza hawa nini? Pastor Tony akasema wamekuja wanahitaji muujiza, maana wameona tulivyokuwa tunaposti, kwa na wenyewe wanahitaji kufunguliwa. Yeye Pastor Dickson alichoona ni kukimbia mzee. Akamwita sekretari wake sasa huko ofisini. Bidada yeye huko ofisini alikuwa anamcheka tu, akasema wewe ulitaka baada ya kufanya hivyo ulitaka watu wasije, ushakuwa maarufu sasa, inabidi ufanye kweli. Pastor akawa amechanganyikiwa mzee. Mara ghafla hapo hapo Pastor Tony akawa anaingia. Pastor Dickson akamuuliza umeshawaondoa? Akasema hapana, wanahitaji miujiza. Akasema leo sio Jumapili, inabidi waondoke. Kwa kawafukuze mzee. Kwa Pastor Tony alichokuwa anatakiwa kufanya ni kwenda kuwatimua tu. Pastor Tony alipofika pale wakawa wanamuomba hata yeye tu awasaidie. Pastor Tony akamwambia mchungaji leo hajisikii vizuri, na kama mnavyojua kila jambo lina wakati wake. Kwa hata mkiwahi Jumapili anaweza kuwasaidia mzee. Watu baada ya kusikia hivyo wakawa wanaondoka. Akasema ila msijisikie vibaya. Yuko ofisini Pastor Dickson anaendelea kuenjoy tu na yule mpenzi wake secretary. Afu anamwambia mpenzi, angalia namba zimeongezeka, eti watu wanatuma sana pesa. Wakawa wanafurahi mzee. Mara ghafla hapo hapo odi ikapigwa, sekretari akakimbia, pastor akawa anajifanya anaomba mzee. Aliyeingia ni yule bidada aliyemwambia aje. Kwa Pastor Dickson akawa anaendeleza uchafu wake mzee. Baadaye huko nyumbani mke wake anamwangalia tu. Pastor hana timing hata na mke wake. Mke analazimisha, pastor hataki mzee. Afu akamsukuma mke wake akasema mume wangu nataka hata kidogo. Pastor akamwambia we kaa mbali nakwambia. Mke wake akawa anaendelea kumbembeleza mzee, akasema basi nipe hata nijiwekee mwenyewe tu. Pastor kwa kuwa hataki, alichoamua tu ni kubeba mashuka yake na kwenda kulala sebleni. Huku kesho ibadani Pastor Dickson akawa amepokea mgonjwa tena. Yule jamaa akamwambia Pastor, kakaangu ni zezeta, naomba umsaidie. Pastor Dickson akalichangamsha kanisa, akaanza kumwombea yule jamaa, ila kupiga maombi wapi jamaa afunguki, kupiga maombi jamaa wapi. Alafu pastor baada ya kuona ameshindwa akamwambia yule jamaa, mchukue kakaako mpeleke nyuma ya kanisa, nitakwambia nini shida. Pastor Tony yeye akaomba amuombee, ila Pastor Dickson akawafukuza mzee. Baadaye akiwa amekaa ofisini akaanza kupokea jumbe sasa. Nilijua mchungaji wa ukweli uliyefufua mtu aliyekufa, kumbe uongo. Mwingine akasema miujiza feki. Kwa kila mtu akawa anaendelea kulalamika pale, akawa anatoa maneno yake tu mzee. Mwingine akawa anasema Mungu wako wa uongo. Kila mtu akawa anatema tu shiti zake. Pastor akaanza kumlalamikia sasa Pastor Tony kwamba kila maagizo unayokupa wewe utekelezi. Pastor Tony akasema mbona mimi niliwafukuza wale siku ile? Akasema ya leo hiyo mimi natoa maelekezo wewe ufuate. Pastor Tony akaomba msamaha, ila Pastor Dickson alichoamua ni kumfukuza Pastor Tony mzee. Akasema kuanzia leo sikutaki kanisani kwangu na uondoke. Baadaye amfika nyumbani mke wake akamuuliza sasa, akamwambia kwa nini umemfukuza Pastor Tony? Pastor Dickson akamuuliza kwa mnawasiliana? Mwanamama akasema hey, akasema ndo mnayefanya naye hata mapenzi sasa ina maana. Mwanamama akaliamsha pale sasa, akasema nakuheshimu na ninauheshimu mwili wangu, kama umenichoka naomba unipe talaka, maana sikuelewi tu. Kesho yake kafika ofisini tena akakutana na mwanadada anamsubiri. Mwanamama akamwambia naona umechoka sana. Pastor akaitikia ndio. Akasema okay, nimekuja kukupumzisha mzee. Kwa akaendelea kufanya mauchafu yao pale. Baada ya kumaliza mwanadada akachukua mizigo yake akawa anasepa mzee. Baadaye Pastor Dickson amerudi nyumbani anamkuta mke wake anaangalia video, na hiyo video imetrendi sana. Mwanadada analalamika kwamba Pastor Dickson amenipa mimba na kunitelekeza mzee. Hey, kimeisha nuka hapo. Sijui mwisho wake utakuwa nini. Hebu dondosha komenti yako hapo kama mnataka mwendelezo mzee.